Wamepata sera, wenzetu wamepata wakati. Wao wakikaa chini tu tayari kelele zinaanza za waamuzi, lakini mbona wakikaa juu hawapigi kelele waamuzi? Sisi tumekosa ubingwa miaka mitatu, tumeshikana uchawi wenyewe kwa wenyewe, hatujawahi kushika waamuzi, hatujawahi kuwadhalilisha viongozi wa chama cha mpira wa miguu, wala hatujawahi kuwagusa viongozi wa bodi ya ligi. Ziko propaganda zinatengenezwa. Na niombe chama cha mpira, nimwombe sana rais, nimwombe sana katibu ndugu yangu Wilfred Kidao. Kuna muda mwingine lazima tutengeneze kanuni za kuweza kuwadhibiti mashabiki vikaragosi hawa.
Mashabiki
Vikaragosi.
Kina nani hao Kisugu?
Wako mashabiki vikaragosi wamevamia mpira.
Kina nani Kisugu?
Leo hii tunaamini baadhi yao wanafanya vitu ambavyo havistahili kufanywa. Leo kiongozi akipanda ndege akienda zake Misri kutembea, anaambiwa amekwenda kwa fulani kwenda kuchukua hela. Sio sawa. Lakini kibaya zaidi, nanyi waandishi wa habari mnachangia, mnaamini kwamba vikaragosi, lakini maiki mnawapelekea.
Siko na uhuru.
Kuna muda mwingine ili kujenga mnatakiwa muachane na vikaragosi hao. Wewe mjui kikaragosi?
Mimi simjui Kisugu.
Si mwalimu Yanga?
Mwalimu Yanga na kikaragosi.
Kwanza karagosi unakijua? Hebu nipe sifa moja ya karagosi nikupe ofa.
Kipolipo tu. Kila zurura zurura kinatembea tembea.
Ndio maana anatembea makumbusho pale.
Lazima niseme. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kuna muda lazima tuwapongeze waamuzi hawa. Ni kweli, lakini kuna muda mwingine unakosea, lakini kuna makosa ya kibinadamu. Mashabiki wa Simba nawapongeza sana. Wamekuwa si watu kulalamikia sana waamuzi pindi endapo timu yetu inapokwenda kufanya. Lakini hii huwa nasema siku zote, mimi naamini kaka yangu Almas Kasongo atanielewa vizuri. Iko siku yeye ndo msimamizi, yeye ndo mwenye dhamana, mwenye ligi yake. Lazima tuandae kanuni za kudhibiti vyombo vitu hivi.
Taratibu.
Tunaongoza ligi kwa ubora sisi, si kwa sababu ya waamuzi. Sisi tuna wachezaji bora akina Chasambi. Mchezaji gani wa Dar es Salaam Young Africans kwa performance yake, kwa uwezo unaweza kumlinganisha na Chasambi?
Chasambi mwenyewe alisema ni Max Nzengeli ndio role model wake.
Role model, mimi nimesema uwezo.
Kuna Mzize pale. Top scorer wa ligi.
Mzize jezi zake zimeandikwa mgongoni Mzize, na jezi iliyoandikwa Chasambi, ipi inauzika?
Upande wa pili inauzika Chasambi.
Nimesema inauzika ipi?
Upande wa pili Chasambi.
Kwa hiyo Chasambi anakuwa bora kuliko
walifurahishwa na
Braza, nimesema sasa hivi itungike jezi imeandikwa Chasambi, itungike jezi imeandikwa nani umesema?
Mzize.
Nani, jezi gani itauzika?
Upande wa pili ya Chasambi.
Jezi gani itauzika? Sijakuambia upande.
Chasambi.
Kwa nini? Kwa sababu Chasambi ni bora.
Kisugu, tumalize na hili hapa. Kwenye post yako ulishawahi kuposti na ukazungumzia kuna mtu fulani alikuwa akizungumza na kusema kwamba wewe unakubali kuwa ni chawa. Anapozungumza shabiki mwingine alizungumza jibi fulani, siwezi kuzungumza.
Mimi kweli ni chawa tena Pro Max.
Pro Max.
Nyinyi mmesoma Kiingereza, hii Pro Max mnajua maana yake? Yaani mimi ni chawa nilipitiliza. Lakini niseme tu kwangu mimi kulala na njaa hakupelekei kuondoka sifa ya baba kwa sababu nimelala na njaa. Sifa ya Simba kwangu hawezi kupotea kwa sababu Simba imefungwa na timu fulani. Sifa mchezaji wa Simba kwangu mimi haipotei kwa sababu kuna mistake ya football amefanya, amesababisha timu kupoteza pointi. Basi mimi sifa hiyo ndio ipelekee kwamba mchezaji wa Simba siwe bora kwangu, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Pia ameenda mbali zaidi akisema
Sheni, achie mic kwanza. Wewe utasema achie mic sha. Baba mwenye busara, baba mwenye hekima, mtoto mwenye busara, mtoto mwenye hekima hawezi akaweka hadharani madhaifu ya familia mbele za watu kwenye vijiwe vya kahawa.
Hiyo kodi sana hiyo.
Kauli yako inamaanisha nini Kisugu?
Baba mwenye hekima, baba mwenye busara hawezi kuzungumzia madhaifu ya mtoto wake kwenye vibanda vya kuuzia chipsi, kwenye vibanda vya kuuzia karanga. Jambo la kifamilia huzungumzwa kifamilia.
Sio kutoka nje.
Pin code hizo.
Hizo kodi ngumu.
Jambo la kifamilia huzungumzwa kwenye familia. Mimi naamini na nakiri mbele ya maiki, kuna muda management ya Simba inakosea.
Kuna muda
Nakiri kuna muda wachezaji wa Simba wanakosea, lakini kwa sababu busara na hekima inaniongoza, najua namna ambavyo kuwafikishia ujumbe. Tafuteni Shomari, niliongea naye kwenye simu baada ya tukio la Chasambi. Mimi tafuteni Shomari, niongea naye. Yes. Mtafuteni Shabalala, niliongea naye, na sio mara moja wala sio mara mbili. Mtafuteni Mzamiru, niongea naye, sio mara moja, sio mara mbili. Simba haijengwi kwa maneno ya kejeli kwenye radio. Simba haijengwi kwa maneno ya kejeli kwa online media. Simba itajengwa kwa mwana Simba akiongozwa na busara na hekima. Guys, mimi ni Simba.
Mpe neno.
Mimi ni mwanachama wa Simba. Kadi yangu 052 68. Nitaipenda Simba kipindi cha shida na nitaipenda Simba kipindi cha raha. Shida inayokuja, tafakuri inayowaza, hawa wangekuwepo miaka ya nyuma, Simba ingekuwepo. Nendeni mkasome historia 88, 89, wakati huo inaitwa ligi daraja la kwanza, bingwa Coastal Union ya Tanga. Simba inatakiwa kutemka daraja. Vizazi hivi vya Facebook, vizazi hivi vya Instagram, vizazi hivi vya Twitter vingekuwepo, Simba ingekuwepo. Acheni. Ligi ina timu 24, ukihesabu kuanzia moja ukifika kwenye 20 kuja kwenye 24 ndio Simba ipo. Wakati huo ligi yetu timu 4 zatemka daraja. Sikilizeni nikwambieni vijana, mkipata muda wa kuzungumza na vyombo vya habari hivi, wekeni akili zenu sawa sawa. Jueni mpira ni mchezo wa makosa, jueni mpira ni maisha. Iko siku unapata, iko siku unakosa.
Kwa hiyo leo napasuka.
Simba tuna mechi mbili zimebaki. Tuna mechi na Ndovu ya Arusha, wakati huo kuna timu inaitwa Ndovu Arusha, na tuna mechi Dar es Salaam Young Africans. Almarhum Juma Salumu wakati huo ndo mwenyekiti wa klabu ya Simba. Sikilizeni nyinyi vijana nyinyi. Sikilizeni. Leo lazima niseme kwanza, nimefikisha nusu karne, lakini la pili naambia kwamba historia ya Simba mimi naifahamu. Ndio faida ya birthday. Wakati huo Simba ndio timu iliyokuwa na usajili bora kuliko klabu nyingine yoyote. Golini unamzungumzia Moses Mkandawile. Fullback unamzungumzia RP Rafael Paulo, alikuwa kama wewe. Umri nani hivi mwili wake. Tatu unamzungumzia mtu mmoja tu Anoliega. Tu Hamidu. Nisikilizeni nyinyi vijana. Kilichoiponza Simba wakati huo, Simba ina wanachama 250. Kakaangu Nazi anafahamu vizuri. Mzee wangu Hassan Dalali ananielewa vizuri. Simba ina wanachama 250. Simba wakati huo taratibu za kuteka timu zipo. Simba tulikuwa na migogoro mikubwa. Kuna mwamba mmoja Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, alikuwa anaitwa Salum Fire. Wazee wenzangu watanielewa. Historia naitoa kwa maana hii.
Yeah.
Nielewe waandishi. Nakula muda wenu mnivumilie. Unawazungumzia akina Ramadhan Leni, unawazungumzia akina Aston Pardon. Huyo mwamba Aston Pardon alipokuwa uwanjani, marehemu Ramadhan Leni anakaa pale na viatu vyake anamsubiri huyo mwamba ungurume ndio aingie. Simba inatakiwa kutemka daraja.
Mechi ya mwisho tunakwenda kucheza na Ndovu ya Arusha. Kwa bahati mbaya Simba tunakwenda kupoteza ile mechi. Tunakuja kucheza mechi ya mwisho na Dar es Salaam Young Africans. Wakati huo goalkeeper kuna mtu mmoja anaitwa Sahu Kambi. Fullback kuna mtu mmoja anaitwa John Bosco, fullback Fred Felix Minziro Baba Isaya. Tulieni nikwambieni nyinyi.
Baba Isaya huyu huyu?
Yes. Minziro. Huyu. Upo.
Kocha Pamba Jiji sasa hivi.
Unazungumzia wakati huo akina Isa Asumani Mgaya, unazungumzia akina Asumani Abdallah China, wamba wako Yanga. Huyo Asumani Abdallah China ndio mchezaji wa kwanza anaweka rekodi mdogo kwenye nchi kucheza kwenye ligi yetu. Mpaka leo hakuna rekodi yake iliyovunjwa. Saidi Mwamba Kizota almarhum, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, bado mbichi yule anaunguruma. Wakati huo kakaangu Charles Boniface Mkwasa ndio anakwenda kustafu mpira, yuko mwishoni mwishoni. Huyu Mkwasa.
Kiba nini hapo?
Mzee hapo tayari ameshaacha.
Zishaacha.
Achacha. Hapo unakwenda kuzungumzia kina Zamoni Mogela, akina Edo Boy Edward Chumila, unakwenda kuzungumzia kina Malota Soma Bojagla, kwenda kuzungumzia kina John Makelele Zigzaga, kwenda kuzungumzia kina Mwamba Daniel Mmoja, Mwamba mmoja mzee wa Afro kutoka Mwanza huyo. Hii yote nawadisia, nawaambia wajue Simba likopitia mpaka leo Simba liko fikia. Imagine, jaribu kufikiria Simba inatakiwa kuteremka daraja. Vijana hawa leo wa Twitter wangekuwepo na Facebook ingekuwaje?
Kwa hatari sana.
Hatari sana.
Niwaambie. Kuna mwanamuziki mmoja mtanikumbusha, sijui anaitwa nani. Nimesahau jina lake. Anasema mwenye mapenzi haoni ingali macho anayo. Ni vijana mjue eh?
Ah, ndio hivi.
Anasema mwenye mapenzi haoni ingawa mechi ingawa macho anayo. Ilikuwa funzo lile shehe. Mimi ni Simba. Taendelea kuipenda Simba. Najua nitaipenda na mvua tefe.
Okay, shukrani sana.
Asante, niwashukuru, lakini nami niwapongeze waandishi wa habari. Wa siku zote nasema mmekuwa muhimili mkubwa sana kwetu. Mnatupa support mashabiki wa Simba, mnaipa support Simba Sports. Bila nyinyi tusingefika hapa. Lakini bado niwaeleze, nilete ombi kwenu na kama mkijua mwambie watazamaji wenu, bado Samia Cup Kigamboni inaendelea chini ya mdhamini mkuu Mohamed almaarufu Mo, mkurugenzi wa Makunduchi. Mashindano tayari yamepamba moto. Nichukue nafasi hii niwakaribishe sana waandishi wa habari, lakini pia niendelee kumwombea dua sana mama yangu, Mama Doris, mama wa Demwai. Amekuwa moja muhimili, mshabiki imara wa Simba Sports, alali mchana, alali usiku, ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa. Na imani Mungu atakuwa shahidi. Jana asubuhi alinipigia simu, naamini sasa hivi yuko nje ya Dar es Salaam, aliniambia Kisugu, leo wewe nenda kwa furaha, Prison anakufa goli 3. Mimi naamini mama alikuwa mtabiri, utabiri wake umekwenda vizuri kweli, goli 3 umezipata. Na moja ambacho yule mama alichonishangaza, niseme katika waandishi wa habari, aliniambia leo nenda kwa mara ya kwanza kashuhudie Mpanzu anafunga.
Mpanzu
anafunga. Hongera sana Mama Doris, ulichonieleza kimekwenda kutokea. Kikubwa kwangu ni kuombe dua kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya njema, aendelee kukulinda, tuseme amin.